Japokuwa wenzangu walichukulia kama vile. Unaona eh? Na kitu kingine Diamond namkubali. Kwa hiyo kitu mpaka kinachonifanya Diamond nimkubali na mpaka kwenda kuchukua kofia yake ni ushabiki. Unaona? Ushabiki ndio ulipelekea. Lakini sio kwamba wizi.
Sawa, baada ya kuichukua sasa kofia kichwani kwa Diamond, nini kilitokea? Maana wengi tunaona kama kulikuwa kuna taharuki pale, tulionyesha upande wa pili wa Diamond alikuwa analalamika kuhusiana na kofia yake. Kipindi ambacho umechukua kofia, nini kilitokea na kofia uliifikisha wapi?
Baada ya kuchukua kofia kweli kulikuwa na taharuki kubwa sana baada ya kuanza kuitafuta kofia. Lakini mimi ni baada ya kuchukua ile kofia nilichukua na kukimbilia sehemu moja, kuna sheli fulani hivi nilikimbilia. Kufika pale maana kulikuwa kuna
Katisha hapo, kwa nini ulikimbia? Kwa nini ulivyochukua kofia ukaanza kukimbia?
Baada ya kuchukua kofia nilianza kukimbia kutokana na ile kofia nilivyoichukua, nikajua kwamba kuna watu wengine watakuwa wanaitaka. Na unajua kwamba msanii akishatupa kitu fulani unakuta watu kibao wanakitaka. Kwa hiyo mimi ile kofia ili kuilinda isije kachanika, ikabidi nikimbie, nikimbilie katika ile sheli nende nikamuonyeshe mshikaji wangu. Unaona? Lakini katika kukimbia kule nikiangalia nyuma naona kama kuna kundi la watu bado linanifuata. Unaona? Nafika pale sheli natulia sasa na maisha mshikaji, naona watu wananifuata. Mara ghafla naona wale askari wa Diamond wale wananitafuta. Unaona? Mpaka wanafika pale wananikuta, nini wanachukua kofia dakika ya mwisho. Unaona? Wananichukulia kama mimi ni mwizi, lakini kumbe mimi nilichukua kama ushabiki. Kama ninavyokuambia Diamond namkubali, yani namkubali hatari yani.
Okay. Baada ya kufika na kofia eneo la Sheli, si ndio? Maaskari wa Diamond walipofika pale, nini cha kwanza walizungumza na wewe, na pia watu wengine ambao walikuwa wanakufuata, nini ambacho walikuwa wanazungumza na wewe kubwa zaidi, walikuwa wanasema nini kuhusiana na kofia?
Baada ya kufika pale walinichukulia kama ni mwizi. Unaona? Taharuki ikawa kubwa. Japokuwa nilijitahidi kujitetea kwamba mimi sio mwizi, bali nilichukulia kama ushabiki. Unaona? Kwa hiyo wale askari walinichukulia mimi kama mwizi na kusema kwamba wewe ni mwizi, kwa nini unakuja unamvua mtu kofia bila ridhaa yake? Unaona? Na mimi kweli nilijua kwamba sawa ni kosa, lakini mimi nilichukua ushabiki. Unaona? Na taharuki ilikuwa kubwa, maana watu wengi walijaa pale. Kundi la watu kibao. Unaona? Yaani ndio ikawa hivyo yani ndugu yangu.
Okay, baada ya kufika na kuwakabidhi kofia, nini ambacho kilifuata chengine?
Baada ya kufika pale nilipochukua ile kofia sasa, katika kuwakabidhi kofia, maana kofia nilikuwa nimeweka hivi. Unaona? Nilikuwa nimeweka chini ya shati. Katika kuichomoa kuwakabidhi, kwanza mwili ukasisimuka hatari. Yaani kama kuna yani mwili ulisimuka, yani mwili ulikufa ganzi, yani dakika mwisho nikatetemeka, yani ndugu mwandishi wa habari, yani nikatetemeka, yani sielewi. Yaani akili kwanza kama ikaemeruka hapo hapo yani.
Mwili ulianza kutetemeka. Kitu gani ambacho kilikuwa kinapelekea kupata mabadiliko hayo ya kimwili?
Kitu kilichopelekea maana nikaanza kujiona kama damu zinanivuja, unaona?
Baada ya kutoa kofia.
Baada ya kutoa kofia. Hapo sijapigwa, sijafanya kitu chochote, lakini naona damu zinanivuja nyingi. Unaona? Damu zikanivuja sana, watu wananiangalia lakini watu hawaelewi, lakini mimi ndo naanza vipi? Watu wananiuliza lakini ninachojibu ni kitu kingine kabisa yani. Baada ya kuonekana akili kama zimechanganyikiwa. Naona ndugu mwandishi wa habari, ikawa hivyo yani.
Okay, baada ya hiyo hali, na hiyo hali ilichukua muda gani mpaka ukaja ukakaa sawa?
Hiyo hali ilichukua muda mrefu kidogo. Ilichukua takribani masaa kama 10 hivi, na nilifika hadi hospitali, lakini bado hali ikawa mbaya. Unaona? Yule rafiki yangu yani kwa jinsi mimi ninavyojiona na watu wanavyoniona tofauti. Mimi najiona vingine, lakini watu wanaona mimi mtu wa kawaida. Unaona? Yaani kama kiini macho fulani labda nikwambia, yani kama miujiza hivi. Yaani imetokea.
Na kiini macho hicho kimetokea baada ya wewe kukabidhi kofia kwa askari wa Diamond.
Ndio hivyo yani, baada ya kukabidhi kofia, kuitoa kofia hivi, kuwakabidhi, ndio yani ikawa hivyo yani, kama yani ndio ikawa hivyo yani ndugu mwandishi wa habari, yani damu zinavuja, mwili unatetemeka, nywele zimesimama. Unaona? Dakika mwisho ndo akili zangu zikaja zikarudi kabisa yani. Kujiona kwamba mbona nipo fresh tu. Nikijiangalia kwenye paji la uso nipo fresh, nikachukua hadi kioo, nikauliza kwanza ndugu zangu pale. Jamani, mimi kwa najisikia damu zinavuja hapa vipi? Wakaniambia hamna, mbona hamna damu yoyote? Au hamna sehemu iliyopasuka? Na wakaniambia kabisa kwamba sikupigwa wala sikufanyiwa kitu chochote. Unaona? Ndio ikawa hivyo yani. Ndio ikatokea hivyo yani, dakika ya mwisho Kama unavyoona ni na mimi kama unavyoniona hapa, unaona hapa nipo fresh tu. Baada ya akili kurudi sasa vizuri ndo.